Ona Boniface pembeni wakiwa ni wanachama 10 mpaka mwaka 2020. Mwaka 2020 ndipo walipotoka kwenye nafasi hiyo. Lakini wakati huo haya yakiwa yanaendelea, wanachama hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema
Tena kuna muda unaweza
wakiwa wanamsindikiza ambaye Boniface Jacob aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo, lakini pia aliwahi kuwa meya wa manispaa ya Kinondoni. Kwa sasa hivi yeye anagombania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa kanda ya Pwani. Maandamano haya yameanza kutoka Manzese, kutoka kituo cha mafuta pale cha Lake Oil, yakiwa yanapita Tandale. Hii Tandale tunapita, baada ya hapa Tandale wanapita Mwananyamala kuelekea.
Sema mimi nitakuwa na mchango mkubwa kwa mtu yeyote ambaye anapenda haki kama Boni. Kwa hiyo niseme wazi kwamba kwa Boni tukimpata kwenye kanda hii ya Pwani tunaweza kufanikiwa sana, ingawa naweza kusema wazi kwamba kuna wengine wanagombea pia, sio yuko peke yake, na wengine wale wanapewa nafasi pia, kila mmoja na muhimu wake, na tunaamini wapiga kura wataamua nani wanayem, lakini kwa wote ni wapigania haki na wapenda haki.
Wewe ni miongoni mwa wale ambao walikamatwa mkoani Mbeya siku ya tarehe 1 ya mwezi 8. Lakini waliowakamata walikuwa ni jeshi la polisi. Leo pembeni yetu mbele naona jeshi la polisi. Upi mtazamo wako?
Kuhusu polisi, kusema kwamba polisi sio wote wabaya, ila tukubali wazi kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge pia wapo. Jeshi la polisi ni jeshi pekee hapa kwa ajili ya usalama na mali zao, na kwa namna ambavyo Rais Samia ameifungua nchi na kuruhusu 4R zifanye kazi, jeshi la polisi lina wajibu wa kufanya hivyo. Ni jambo hili maana jambo la kikatiba ambalo polisi wanaangalia katiba na kuifuata. Kwa hiyo naamini yaliyotokea kule Mbeya ulikuwa ni uhuni wa kawaida wa wachache ndani ya jeshi la polisi. Mimi kule Mbeya nilienda nikakamatwa, nikawekwa ndani ya Kalandinga, nikapelekwa kituo cha polisi Mbalizi. Na mfahamu RPC wa Mbeya alikuja kuniuliza, kaniambia, mwana mapinduzi, wewe nani jina lako? Nikamwambia mimi ni askofu wa kanisa gani? Nikamwambia. Akaniambia umefikaje hapa? Mimi nilialikwa hapa kwa ajili ya ili kongamano kubwa la vijana. Akasema pole sana baba askofu, haya nayo yataisha. Na maneno ya mwisho ya RPC. Kwa maana nyingine kwamba RPC huyo alitakiwa ufuate utaratibu, ila katika utaratibu huo yakaja maagizo na maelekezo ya Awadhi ambaye alikuwa ni mkuu wa mafunzo na operation, ndicho kilichochafua hali ya hewa.
Benjamin Kuzaga.
Lakini naamini kama angeachiwa RPC, labda za Mbeya singetokea hata kidogo. Naamini ingetokea hivyo.
Nimekuuliza swali kuhusiana na Boniface binafsi unavyomfahamu. Boniface amekuwa kwenye uongozi na inawezekana ulimfahamu kwenye uongozi. Unamtarajia Boniface wa aina gani kwenye uongozi?
Kwenye uongozi, kama mtu amewahi kuwa meya, tena meya wa Ubungo. Ubungo ni kati ya wilaya au manispaa za Dar es Salaam zimejaa wajanja wengi na zenye bajeti kubwa. Kama aliwahi kuongoza, ni uwezo wake ni mkubwa kiasi kwamba hawezi kuongoza kanda ambayo hii amekuwa mwenyeji toka miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo kwenye uongozi mimi naamini huyu mtu anaweza kuwa kiongozi bora hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji na uchaguzi mwaka ujao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye uongozi unaoingia sasa utakuwa ni uongozi wa kusimamia haki, uongozi wa kutetea wanyonge na uongozi wa kupigania maslahi mapana ya wananchi wa kawaida. Kwa naamini Dar es Salaam itakuwa salama sana chini ya Boniface kwenye hali ya kupigania demokrasia na haki za watu.
Watu ni mtaji, watu ni mali, watu ni fedha. Kwa nyinyi watumishi wa Mungu, mnaliuza neno la Mungu kwa watu, na ili kanisa liwe, tunasema kanisa limefanya kazi, pia lazima watu tuone kubadilika. Una maoni gani labda kuonekana na mwitikio wa watu waliokuja siku ya leo, kwa sababu watu wamekaa toka saa 2 pale wamenyeshewa na mvua, na hata wakati mnaanza haya maandamano kuja huku mvua ilikuwa inanyesha, lakini watu bado walikuwepo. Ni yapi maoni yako, au na pia ni mtumishi wa Mungu unatazama masuala ya baraka, unaona lipi kwenye hayo?
Kwanza niseme wazi, huu ni mwezi wa 9, leo tarehe 5, na si kawaida kunyesha mvua kubwa kiasi hichi kama wakati wa vuli. Kwa mvua hii kwanza ni kiashiria cha baraka za Mungu na kuleta utulivu wa kuandamana kama hivi. Ingekuwa ni ngumu sana kuandamana kama kuna jua kali, kuna vumbi, lakini mvua imeondoa jua kali, imeondoa vumbi, imepunguza joto. Lakini cha pili, mwitikio watu huu, mimi kama mchungaji inanipa mwanga kujua kwamba watu sasa wameamka, wanataka haki. Lolote likitokea linalohusiana mambo ya haki, sasa hivi na uungwaji mkono mkubwa sana. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nikubali, tuna haki kama watumishi wa Mungu kuyaunga mkono mambo kama haya. Sasa sisi ni viongozi wa haki na tusimame kwenye haki kuwapigania waumini wetu wa imani. Unaona umati watu huku nyuma huku, ukiachana mambo ya vyama, ni waumini wa mahali fulani. Karibia kila mtu ana dini yake, ama ni Muislamu ama ni Mkristo. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye siasa hawabadiliki au hawakosi sifa ya kuwa waumini wetu. Ni waumini wetu Jumapili au Ijumaa au Jumamosi. Kwa hiyo mimi nikubali wazi kwamba tukubali kuvunja mipaka ya kuwaza hawa ni waumini wetu wapiganie, wengine wanasiasa. Tunawaita waumini hao hao ni wanasiasa hao hao. Kwa hiyo tukubali na sisi kuingia kwenye siasa na kuwaunga mkono waumini wetu, na tukubali pia kualika wanasiasa.
Wananchi, wanachama na wadau wa chama hicho wakiwa wamejiandaa kumlaki na kumpokea Boniface Jacob. Jeshi linaendelea kuimarisha usalama na kuhakikisha kwamba hakuna vurugu wala ugomvi wote ambao unatokea maeneo haya wakati wanapokea Boniface Jacob. Kwenye hiki chama cha Chadema akiwa tayari ameshatoka kwenye uongozi, Boniface Jacob amejenga, amefanya jitihada za kuwakamilisha.